Kuna masala juzi yaliulizwa hapa. Haya masala kuna baadhi yetu wameyafahamu makosa au ni mimi nimeelezea makosa. Mmoja katika mawili yawezekana. Kuhusu Qur'ani inasomwa na mume na mke wafanya tendo la ndoa. Ima ni mimi nimeelezea makosa, mimi binadamu. Mimi ni binadamu, au sio? Wajua mimi hukunitumia swala nikalifanyia research nikaja, mimi umekuja hapa ninalo uweza nitakujibu, sina nitakwambia. Sasa wengine wamelifahamu makosa mpaka imeleta tashwishi kubwa. Wafuatao mitandao watakuwa wameona masala ikiwa ya kuwa Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Aya inasema namna hii, Qur'ani ikisomwa nyamazeni, si ndio? Qur'ani ikisomwa nyamazeni, si ndio watu wanavyofahamu namna hii? Je, ikisomwa wapi? Sasa mathalan hapa msikitini mtu upiga kara, si ndio? Misikiti yetu si Qur'ani? Misikitini uswaliwa tarawehe ni Qur'ani, si Qur'ani ile? Wewe nyumbani hufai kunena na simu, si uisikia kwako? Hufai kunena na simu? Jamani, tuweni kwa kweli hapa, manake masala ilikuwa je, mimi niliulizwa watu fanya tendo la ndoa na huku Qur'ani husomwa, na tulielezea wazi kwamba asili ni kozimeni, yeye upija chabo majumbani, ukozi majumba. Sasa watu hufungua Qur'ani, sitwajua Radio Salam, sijui Radio Rahma, sijui Radio Salam, sijui radio gani, ikifika saa 6 huwa ndani Qur'ani. Ina maana ikiwa jirani yako wewe amewasha redio soma Qur'ani, wewe mwenyewe ndio wataka kustarehe na mke wako, msifanye kwa sababu jirani soma Qur'ani. Sasa wewe hustarehe na ule mke wako kwa kuitowea Qur'ani? La, kuna tofauti kwamba mke wangu sasa tayari basi washa Qur'ani. Yaani wewe uwashe Qur'ani kwa ajili ya kufanyia, mimi nimewasha Qur'ani, kisha baadaye sisi Qur'ani husomwa na sisi tukafanya tendo. Sasa wewe umewasha Qur'ani, hufai kwenda choni mpaka uizime Qur'ani? Uko choni utaisikia uisikii? Sasa wewe umekuwa uteremsha choo kwa kupitia Qur'ani? Jamaa, tuwekeni balance. Manake tukisema fa idha quri'a alqur'anu, ikisomwa, aya haikusema fa idha qara'ta, ikisomwa. Maadamu wewe umeisikia Qur'ani popote ulioko. Sisi kule kwetu amu kulikuwa kuna msemo sema stay chup, si ndio? Stay chup maana yake keep quiet. Una simu hata usimwambie bwana baadaye, umesikia Qur'ani? Upo mwala Qur'ani, uko choni toka mbio, si ndio maana yake? Hufai kuendelea choo. Uko yula mkeo, shuka mkeo unani Qur'ani basi. Wajua kuna wewe kuikusudia sasa mimi nataka kuwasha Qur'ani kwa ajili ya kula, haifai. Umefahamu? Yaani hii Qur'ani ndio hunipa. Si kuna watu wakitaka kula huwasha nyimbo sijui mathalan, si ndio? Sisemi washani nyimbo, lakini kuna watu akitaka kufanya kazi, kuna fundi wa sherehe akitaka kushona lazima kuna nyimbo huimba na yeye ndio uweza kufanya nini? Akashona mpaka asubuhi, au sio? Madereva ataka kupeleka gari, shati awashe, au sio? Sijakwambia kwamba washa, lakini shati awashe. Ni kipi kile akiwashacho? Lakini yeye akisikia ngalao humkeep busy, au sio? Sasa wewe ikiwa na wewe ati kwamba mimi siwezi kujumjum mpaka niwashe Qur'ani. Lakini la, Qur'ani yasomwa. Je, watu hawafai kufanya tendo la ndoa akiwa Qur'ani yasomwa? Hapa ndipo tulipokuwa sisi. Ikiwa uliwasha Qur'ani kwa ajili lengo, mimi nawasha Qur'ani ili niende nikafanye tendo, hapo tutakwambia haifai. Lakini la, umewasha Qur'ani, tumeingia zetu chumbani, mimi na mke wangu, Qur'ani kule tumesikiza wakusikiza wenyewe, tunataka Qur'ani isome mpaka asubuhi, au sio? Kuna watu itikadi yao ile Qur'ani kusomeka ndani ya nyumba ni baraka, na ni kweli ni baraka. Nani asikizao? Ni nyumba isikizao, sawa.
Sasa je, wewe ukiinuka ufai kufanya tendo lolote au ufai kuandaa tendo lolote na mkeo kwamba kwa sababu hoko usoma Qur'ani? La. Mimi sikuwasha Qur'ani kwa kufanyia tendo. Mimi tafanya tendo na Qur'ani hoko ya waka. Kuna tofauti ya kujiashia Qur'ani. Ina maana jamanini, kama huku kwenu hamusikii, kule kwetu mashallah watu hawawashi, hawazimi ile redio, labda taa zizime. Kule kwetu hazizimi usiku mzima. Sasa wewe ukisikia Qur'ani kwa mwandani wako, Mwenyezi Mungu hakusema Qur'ani ikiwa ni wewe, hata mwenzako yasomwa, wewe lazima usikilize. Majumbani kungekuwa hakuliki, majumbani kungekuwa hakuzungumziki, majumbani kungekuwa hakuna ushauri, majumbani kungekuwa hakuna lolote lifanyikalo. Lazima tufahamu, fa idha quria alquranu, makusudiwa yake ni nini? Wakati sasa tumekusudia sasa ni Qur'ani, haifai kuzungumzwa. Sasa misikiti si tarawih, sisi tofauti sawa. Kweli Azhar huanza mapema. Wakianza Azhar, wewe huku hufai kufanya jambo lolote. Wewe uswali shibu, shibu uchelewa. Yaani hufai kulala na mke wako. Utasikia Azhar usikii? Au usikii ile Qur'ani Azhar? Ya hala waisikia usikii? Hufai kulala na mke wako? Qur'ani usome? Mimi sikuwasha Qur'ani jamani, ni Qur'ani usoma. Kuna tofauti Qur'ani kuiwasha mimi sasa. Yaani mimi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.